Yasinta, nimekuja shuleni leo hii kwa sababu nataka utambue kwamba dada yako mkubwa anaelewa kwamba unaingia katika mtihani wako wa kumaliza kidato cha nne. Nataka upambane, upambane, unaweza. Haijalishi kwamba umekuja hapa shuleni kama nani na umeletwa na nani. Kikubwa unachotakiwa ni wewe kupambana katika masomo yako. Yote yanawezekana na utafaulu. Kwa hiyo tia juhudi. Kesho unapoanza mitihani, weka akili yako pamoja. Usifikiri kwa sababu baba na mama yako hayuko hapa ndo hakuna mtu wa kukuhimiza kusoma. Niko mimi. Nataka ukaisaidie familia yako. Nataka ufanye mitihani yako vizuri na umalize vizuri. Kwa hiyo ndo maana nimefika hapa mdogo wangu, kuja kukutia moyo kwamba ni dada, yaani una moyo wa peke yako. Dada, una moyo wa peke yako. Yaani sijui hata niseme kama nani, lakini una moyo wa peke yako. Nilikuwa nimekaa nawaza, nafikiria ni namna gani ya kuweza kufanya huu mtihani, na pia najiuliza nikimaliza shule nitakwenda wapi? Yaani najiuliza maswali mengi, lakini dada wewe, yaani utasema kama Mungu amekuleta, kama Mungu amekuleta ujue dada. Wakati mwingine najiuliza, kwani Yasinta mimi nilimfanyia nini Mungu nisubirie baraka nyingi namna hii? Kwa sababu baraka zinazomwagika juu yangu dada ni nyingi. Yaani dada umenionyesha njia, yaani umefungua njia dada, yaani umeifungua ukairarua, na mimi Yasinta napita nikiwa nimetanua mabega huku na huku, naenda tu, naenda tu. Ni dada yangu amenionyesha njia ya kupita. Dada, ubarikiwe sana. Unafikiri kwanzia kesho nitapambana. Mdogo wangu, hayo maswali hayana muda wala hayatakiwi ujiulize sasa hivi, kwa sababu mimi nipo. Nilishakuahidi nitakusomesha mpaka ufike unapopataka. Siwezi kukuachia njiani, Yasinta. Naelewa umuhimu wa wewe kusoma. Najua nikikusaidia wewe, nimesaidia watu wengi sana ambao utawanyanyua wewe. Kwa hiyo mimi nakuelewa, naelewa hofu yako. Ondoa hofu katika hilo. Mi nataka usome, uweke akili yako katika masomo. Hayo mambo mengine niachie mimi, sijashindwa kukuhudumia. Umesikia Yasinta? Jitahidi nionyeshe kwamba dada yako nilijitoa kwa moyo, nawe ukafanya kwa moyo. Sawa mdogo wangu, hicho ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha msingi sana sana yani. Sawa dada. Yaani dada, hii sikufichi dada, jana usiku nimesoma, nikaweka miguu kwenye maji nikasoma. Yaani unafikiri nimepata usingizi? Nimekuja kupata usingizi majira ya saa 9 9 hivi, nikapata usingizi, nikalala, nikalala. Saa 11 natakiwa niamke, nikaanza tena kitabu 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 kitabu. Kwa hiyo dada, mimi nakwambia kazi ulioifanya sio kazi kidogo, umefanya kazi kubwa, umelipa pesa yako. Na mimi Yasinta, kazi yangu ni kusoma, ni kusoma, ni kusoma, yaani mpaka nihakikishe nimekufurahisha dada yangu, yaani umetabasamu. Na hilo tabasamu nataka nilione, nilione, yaani ukicheka, ukifurahi, kwa mimi kuweza kufanya vizuri. Sawa dada? Sawa mdogo wangu, hapo utakuwa umenifurahisha, na ukifaulu nimefurahi zaidi. Hiyo ndo itakuwa furaha yangu. Yasinta, wewe ni mtoto ambaye ni very special, na wala sitaki ujione eti kama mpweke. Wewe ni wa thamani, thamani, yani ile thamani yenyewe. Sasa nataka uwaonyeshe watu thamani yako, sawa? Naamini hutoniangusha.
Mke wangu, nakushukuru sana mke wangu kwa kuweza kunitoa katika mikono ya yule mwanamke fedhuli baradhuli. Mke wangu, nikwambie nini mama? Huwezi amini nilipita, ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku katika mtaa mmoja unaitwa Sokoine. Katika ule mtaa nilimkuta yule baradhuli fedhuli akiwa anajiuza. Nilishangaa kumuona kwa sababu mtu ambaye anasema amesoma akawa Amefaulu vizuri, ana experience nzuri ya kazi. Kwa nini asichukue vyeti kama ameshindwa kufanya ameshindwa kupata kazi, akatafuta kazi nyingine hata yoyote ile? Kwa nini akachukua maamuzi ya kujiuza? Ina maana hiyo ndo ilikuwa kazi yake katika akili yake na kazi anayoifanya siku zote. Angekuja kunimalizia familia huyu mtoto.
Unamaanisha Erika anajiuza? Amepatwa na nini mpaka akafikia kujiuza? Eh? Ina maana ameshindwa kufanya kazi yoyote ile mpaka akaingia barabarani na kujiuza? Mume wangu, unapokuwa unapita njia zako, angalia na wasichana ambao unatoka nao, kwa sababu unakuwa unanishushia heshima. Angalia sasa, anajiuza. Ametembea na wanaume wangapi? Leo hii tungekuwa wapi? Ungeleta msiba na maradhi katika familia. Mume wangu, hebu acha tamaa. Wewe ni baba, inabidi tujilinde sisi kwa maslahi ya watoto wetu. Umesikia mpenzi wangu? Mimi nashukuru ulibadilisha njia yako, lakini naendelea kukuwasa. Badilika mume wangu.
Lati, mke wangu, kitu ambacho huamini kuhusiana na mume wako ni mabadiliko, lakini nataka haya mabadiliko ambayo niko nayo uyajenge ndani ya moyo wako kwamba mimi Lee nimebadilika, na nilikubali kubadilika pindi uliponishika mkono na kunitoa katika dimbwi zito. Ulinivusha barabara wakati kulikuwa hakuna mtu yoyote wa kunisaidia nivuke nilipokuwa sioni. Wewe ni njia yangu, wewe ni mwanga wangu, wewe ni taa ya maisha yangu. Lati, nilipoteza kila kitu pale nilipokuwa. Sikuheshimu mke wangu, nilijiona kama mwanamume ambaye amechanganyikiwa, lakini ulinipokea na kunikumbatia tena na kunirudisha katika njia iliyokuwa sahihi. Niseme nini zaidi ya shukrani zangu za dhati, mke wangu? Siwezi kurudi nilipotoka, naangalia mbele zaidi.
Mwanangu, mbona unahangaika hivyo? Unatakiwa upumzike, sio kila wakati huo unajituma tu na kufanya kazi za hapa na pale. Baba yako anachokitaka ni nyinyi watoto wake muweze kubadilika na kuwa watoto ambao wenye heshima na adabu, watoto wanaomheshimu na wanaoniheshimu na mimi. Mwanangu, ulimdanganya baba yako. Kulikuwa hakuna ulazima wa wewe kudanganya. Wewe ni binti mkubwa, una maamuzi yako. Najua hatukukulea, umepita katika changamoto nyingi za maisha, lakini mzee Grayson anachokitaka ni nyinyi muweze kubadilika na muweze kusimama kama mtoto ama watoto wa mzee Grayson. Mtu ajifunze kutoka kwenu mwanangu. Mama, na sio kuwa kuigiza. Da, yaani mama unavyoongea kwa uchungu utasema umenilea. Lakini mama yangu, acha nikwambie, kweli mwanzoni nilikuwa sijabadilika, nikamdanganya mzee, ndo maana nikaleta mchungaji feki. Lakini mama, sasa hivi mimi Sikinde nimeamua kubadilika, na ndio maana nimerudi hapa nyumbani. Nikaona kwa nini nikae huko, kwa sababu kitu ambacho kinanipelekaga mpaka nikafanya ile biashara haramu, biashara ya ovyo, ni kwamba wakati mwingine nakosa pesa. Lakini nikikaa hapa mama yangu, yawezekana baba mkono wa Mungu kamuona, hata akanigusa na mie. Mama, sio kwamba nahangaika. Mama, we ushakuwa mtu mzima na unaona kazi nyingi hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, hakuna hata mfanyakazi. Sijaona mtu ambaye hata amefikiria kukuwekea mfanyakazi aweze kukusaidia. Huwezi kufanya mambo mengi na kusaidia mama yangu. Kupumzika nitapumzika, mwili mpya mbona nitaupata mbinguni mama? Niache nifanye kazi mama yangu, nikufanye ujisikie kwamba nawe una mtoto. Sio naongea kwa uchungu na kuonea huruma mwanangu, unayatupa maisha yako tu hivyo. Wewe ni binti mzuri, unatakiwa uwe na familia yako, uishi nyumbani kwako. Kwani wewe utamani kuona kama ambavyo tunaishi sisi, mimi na baba yako? Na wewe si unataka kuwa na kwako Sikinde. Sasa kwa nini unakuwa unafanya vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa hapa duniani ukapoteza uhai wako? Sikinde, nataka uniambie kwamba Wewe utajitahidi kubadilika. Hata ikitokea mimi sipo katika hii dunia, utasimama kubadilika. Basi hata kama hatupo, abaki mtu mmoja ama wawili ambao wanaweza kusimamia boma ya mzee Grayson kwa umakini mkubwa. Hatutaki boma yetu ipotee tu hivyo. Ha? Mama, mbona umeongea kama unataka kufa vile? Mama, mimi sijaja hapa ili ufe. Mama, nataka uendelee kuishi na ndio maana mimi nimekuja nikusaidie kazi za hapa na pale. Mama yangu, Hujanizaa tumboni mwako, lakini mama yangu umenipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo mimi nakupenda tena nakupenda haswa. Mama, Usiniangalie kwa sura hiyo. Nataka kukuona ukiendelea kuishi maisha na ukiendelea kutukuza sisi hapa. Yawezekana huyu kakaangu anajidai kichwa maji, kichwa bulbul, lakini mama, mi naelewa umuhimu wako, tena naelewa haswa haswa. Naelewa namna ambavyo unapambana ili sisi hapa tuweze kubadilika. Mama, mimi nimebadilika na ndio maana niko hapa mama, si utakuwa unaniona. Nakaa asubuhi mpaka jioni, kwa nini usinione? Usinione sasa? Nipo hapa, hata usijali kabisa. Eh? Naenda wapi sasa? Ndo nipo. Imefika muda na mimi nianze kuwaza vitu vyangu. Baba yangu sasa hivi amepona, dadi amepona. Sharon, inabidi nitafute kitu cha kufanya. Kwenye kampuni ya dad sitaki kwenda. Itabidi sasa niangalie sehemu ambayo naweza nikafanya kitu kikaweza kunilipa, kwa sababu dada atasimamia kampuni na kaka Marco, na mi nataka niendeleze biashara zangu za urembo. Ili sasa ndo muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na baba. Yes, sasa hivi tumekaa kama familia. Natumai hakuna mtu ambaye atakuja kuiharibu familia yetu tena. Ama nimwombe baba niweze kuhamia nchi nyingine, niweze kukaa nchi nyingine, kwa sababu mimi naona shughuli ya urembo itanifaa zaidi.
Maua. Yaani Maua, nimekuwa naji, yaani Maua nimekuwa najificha, yaani nakimbia watu. Maua nimekuwa nakimbia watu, yaani watu wasinione, nakuja najificha, yaani kama dudu washa vile, yaani najificha. Usiku ndo najitokeza katika mashimo, basi nakuja kukaa hapa. Jamani, huyu mwanaume amenifanyia kitu cha ajabu. Maua, sasa maisha gani haya jamani? Sijaoga tokea jana, yaani sijaoga tokea jana, sijaoga tokea jana. Yaani nakimbia huku na kule, ili mradi tu hata majirani wasije wakaniona wakasema Maua namna gani vipi. Lakini mambo ndo yashachachia tena, naenda kwa nani? Sijui hata naenda.
Damina, Damina, umesikia huko? Damina jamani, kunatokea msamaha wa rais, kuna baadhi ya wafungwa watatoka huku gerezani. Damina, usikute tunatoka Damina. Damina vipi? Ulisema kwamba mume wako anakuja kukutoa. Mbona hajakutoa mpaka leo Damina? Eh? Lakini usijali, tunaweza tukatoka na huu msamaha wa rais. Tuendelee kumwomba Mungu. Ametangaza wafungwa kadhaa wanaweza wakatoka. Damina, tuombe tuweze kuwa katika hilo fungu la kutoka. Mi nahitaji uhuru wangu, bado ni binti mdogo, siko tayari kuendelea kukaa huku gerezani. Ina maana nimeyatupa maisha yangu hivyo tu na nimekubali maisha yangu yaishe. Damina, Damina, tuombe dada yangu. Ama wewe umefurahia kukaa huku gerezani Damina? Wakati nawaza mawazo yangu, umesikia wewe kichwa box. So unanifuata msamaha wa rais, misamaha mingapi ya rais imepita hapa na hatujatolewa huku ndani? Bado una ndoto za alinacha. Alafu sio unaniuliza mambo ya upumbavu. Mambo ya kwangu na mume wangu hayakuhusu. Au na wewe pia unamtaka Dorian kama wengine wanavyomfisia huko nje, eh? Sikiliza nikwambie wewe binti. Na hisi wewe na yule ng'ombe mwenzio ambaye mmekuja naye ndo mnaweza mkaongea lugha moja. Niacheni mimi wakati nimekaa nimetuliza hiki kichwa. Hii ni serikali ya mtu inakaa inawaza.
Ni nini cha kufanya katika serikali yake ya kichwa chake? Alafu unakuja unaingilia tu, unarukia huko hapa na pale hapa na hujaniona niko kwenye mawazo. Nenda kakae pale, endelea kuomba ndoto za Linacha, ufikiri utatoka huku ndani. Nani akutoe huku ndani? Wewe utoke huku ndani. Ni nani? Yaani naweza nikatoka mimi kwa sababu nina mume ana pesa. Wewe utabaki umesimama huku na yule ng'ombe mwenzio. Damina, sikusema kwa ubaya Damina. Nilikuwa namaanisha labda tunaweza tukawa na tumaini la kuweza kutoka huku ndani. Sawa Damina, nisamee kama nitakuwa nimekosea. Pole Damina kwa kukukera. Pole kwa kukuharibia mawazo yako. Nisamee sana.